Hatimaye tunaianza basi episode ya kwanza ya sinema yetu mpya kabisa ya mwaka 2024. Sinema imeachiliwa leo rasmi na mimi nakupatia leo leo rasmi kabla ya kuichelewesha, kabla haijasambaa. Ilikuwa ni majira ya kama saa 4 za usiku na siku hiyo mvua basi ilikuwa ikinyesha kwelikweli. Umeme umekatika katika baadhi ya maeneo.
이 차로는 눈에 띄어서 안 되겠어.
Ebana, nafikiri labda pengine hii gari itatuletea msala. Mnaonaje kama tungeshuka tukatembea kwa miguu? Sinema yetu inaitwa Dear X. Tazama hapa, hatujui watu hawa walikuwa ni wakina nani, lakini inaonekana basi kuna uwezekano ya kwamba watu hawa hawakuwa watu wema, kwa sababu pia walikuwa wamefunika sura zao. Wanaposhuka katika hili gari, basi walishuka, lakini walishuka pamoja na mizigo yao. Haijulikani ikiwa basi wametoka mahala fulani kufanya tukio. Katika basi mji huo huo, eneo hilo hilo, upande wa pili palikuwa na binti mmoja anaitwa Jionyi. Anajiuliza, nitaweza kweli? Lakini mbona sio issue? Hapana, sio ngumu sana mimi kununua. Binti huyo alikuwa kwenye siku zake, siku za kina dada. Amekwenda kununua padi ama basi wengine wanaita pedi. Sasa anamwambia fanya haraka basi, fanya haraka we kaka. Mhudumu alikuwa yuko slow kweli kweli. Upande wa pili kule nyuma kuna mtu mmoja naye akawa anaangusha angusha vitu. Sasa anatukana kweli kweli. Anasema huyo atakuwa amechanganyikiwa nini? Kaka fanya haraka basi. Binti alikuwa anaona haya. Itakuwaje kama watu wakimuona ananunua pedi? Itakuwaje? Basi binti wa watu maskini mpaka anakuwa mwekundu. Akaambiwa leo bei itakuwa ni shilingi 6,500.
까마.
Lakini labda pengine unataka nikuwekee kwenye mfuko mweusi eh? Binti akasema ndio ndio ndio, fanya haraka, fanya haraka. Sasa unaweza kuona muuzaji yuko slow kweli kweli. Anamwambia leo unaweza kununua mbili, tutakuongeza moja. Anasema hapana. Lakini vitu viko kwenye sale dada. Wewe mimi leo ni siku yangu ya mwisho namaliza. Basi unaambiwa alipofoka namna hiyo, tazama sura yake ilivyokuwa nyekundu masikini. Alijikaza kwelikweli kujieleza. Na hii basi yote inaonyesha kwamba binti huyu ni mtu fulani ambaye ana aibu. Hebu tufahamiane wale mabinti ambao wakiwa kwenye siku zao wanaona haya, atakwenda kuelezea basi kwenye maduka ya dawa ama supermarket kwamba wanahitaji kununua pedi. Sasa tazama binti akiwa barabarani ndo anaondoka zake. Wale majamaa ambao tuliwashuhudia katika ile gari nao walikuwa nyuma yake. Ili kusema kama imetokea tu kwa namna fulani, binti hajui hawa ambao wako nyuma yake ni kina nani. Lakini basi alianza kupata shaka, mbona watu hawa kama wananyata hivi? Basi binti akaanza kuongeza mwendo. Akiongeza mwendo na wale jamaa nao wanaongeza mwendo. Hapa sasa na mimi nataka kujiuliza hapa, watu hawa watakuwa wakina nani? Binti naye anajiuliza, watu hawa watakuwa wakina nani? Mbona kama wananifuata? Huyu vipi? Mbona kama alafu wewe mwanangu wewe, unajua kama tumekuwa hapa kwa muda mrefu kidogo eh? Mwenzake anamwambia ndio, lakini nafikiria kesho huu mchongo wote huu utazagaa kwenye mtandao. Anamwambia wewe kaa kimya basi, kila mtu mpaka ajue.
그러니까 이거
Ah bwana wewe, sisi tumefanya kazi kwa kushirikiana. Sasa binti anajiuliza hawa wanaongelea kitu gani?
이렇게 무거워?
Mara kidogo wakaanza kuulizana, lakini mbona Matilda ni mzito namna hii? Binti akajiuliza, Matilda? Inaonekana kuna binti mmoja anaitwa Matilda ambaye pengine hivi siku za karibuni alikuwa ameuawa. Sasa binti akadhani Matilda huyo au inakuwa namna gani? Mara kidogo kateleza kwenye ganda la ndizi. Masikini ya Mungu, pedi yake masikini. Basi kadondoka. Sasa imeenda mpaka kwa wale manyamera, ajui atafanya nini kuipata pedi yake. Binti anaogopa. Sasa ainuke au itakuwa namna gani? Cheki bado anaendelea kuvunga kama bado amezimia. Sijui Mungu wangu itakuwaje? Au atanimaliza hapa au itakuwaje? Jamani, lakini mimi niko kwenye siku zangu. Au sije wakanibaka mie. Nitafanyaje jamani mimi? Wasije wakasogea, usisogee, msisogee. Sasa anajisemea kimoyomoyo. Wakamfikia mpaka pale. Habari yako dada? Binti akasema Mungu wangu, hawa watakuwa wauaji hawa. Kasimama, unaambiwa huyo alichanja mbuga, waambiwa. Yes, binti mbio. Ndivyo tunavyoianza episode ya kwanza. Vijana basi wakabaki wanaulizana, huyu binti ana matatizo gani kwani? Nini kinachomkimbiza namna hiyo? Unaambiwa akafika nyumbani kwao, pitiliza mama yake sebleni, kaka yake, yaani mpaka chumbani kwake. Amefika kule, basi kaka yake naye mtu wa vituko, unaambiwa kaja huko na staili yake.
풀었나?
Wewe mbona hugongi? Kwani hukunisikia? Nini hiyo sasa unafanya?
묻힌 말로는
Anataka nikuoneshe jinsi ambavyo niko vizuri. Mama anasema hapo mlango wa pili kuna vijana mahandsome wamehamia. Kidogo tunamwona binti anatabasamu. Wewe, baada ya kukwambia kuna wanaume wamehamia mlango wa pili, unafikiria nini?
또 무슨 상상?
Kwani mawazo yako yanawaza nini? Hebu toka nje, ondoka, ondoka, toka, toka haraka. Basi unaambiwa Jioni akamfukuza kaka yake. Basi alipobaki peke yake akaanza kutafakari. Inaonekana kuna mambo ambayo amekuwa yakimsibu binti huyo.
Anasema nimeambiwa kuna handsome boys ambao wanahamia mlango wa pili. Ah, Dear Ex huko uliko kumbuka huku tulikopanga sisi Magomeni Mapipa pana wanaume mahandsome ambao wamehamia mlango wa pili. Basi wakati wote jimbo liko wazi, inawezekana ndio ikawa nafasi yangu. Dear Ex ya mwaka 2024 imeachiliwa rasmi mwaka huu, na nataka nikwambie kwamba bado iko mpya kabisa kabisa. Sasa binti alikuwaga mvivu sana.
일어나.
Asubuhi mama yake anamwamsha, amka haraka.
맘대로 나랑
Nani amekwambia unaweza kulala mpaka muda ambao unautaka? Kama unataka labda ulipe kodi. Ah, kwani kuna nini kizuri katika hii nyumba mpaka unilipishe kodi?
하늘아랑 엄마 하나
Eh? Na umewahi kuona wapi mama eti anamdai kodi binti yake?
깼네. 얼른 나와 밥 먹어.
Umewahi kuona wapi? Hebu fanya haraka, njoo unywe chai uondoke. Mama jamani. Basi binti kwa sababu ni mapema asubuhi akawa anajitafuta tafuta, lakini alikumbuka jana wale jamaa walisema kwamba lile jambo lao asubuhi ya leo ama hii siku ya leo basi litakuwa kwenye mtandao kila kona. Ilibidi binti kuingia kwenye mtandao haraka na kujaribu kuangalia kuna nini basi, lakini alipoingia katika mtandao hakupata chochote. Anaendelea kujiuliza ikiwa basi ishu hiyo ni ishu gani, inahusiana na nini. Mtazame maskini binti akasema, lakini
집에도 대성통곡 하겠구만.
mbona gaunini kama analia hivi? Basi mama yake anamuita anamwambia, we jioni wewe, fanya haraka, chai inapoa huku. Basi binti alishuka mpaka mezani. Mama yake akasema hapo mlango wa pili kuna watu wanahamia, tena ni vijana. Sasa alipoambiwa hivyo binti akatabasamu tena.
내가 뭘?
Wakamuuliza tena, kwani ni nini ambacho kimeingia akilini mwako wewe?
나중에 이사 집차 들어오면
Kama uliona kuna gari fulani ambayo imekuja, sasa nataka nikwambie ndio hao ambao wamehamia mlango wa pili. Sasa mama, mimi nafanya nini na hii? Nenda katafute kazi ya kufanya.
얘 공부해야지.
Kama uwezi nenda kasome.
용용용용용.
Huyu ndo kijana wangu ambaye mimi nampenda, anafanya kazi. Mama alikuwa anampenda sana kijana wake kwa sababu alikuwa analeta pesa nyumbani.
알았다.
Anamwambia kama hutaki kufanya kazi nakwambiaje, nitakutandika, utalipa kodi hapa nyumbani.
그렇게 하고 이웃도 첫인상이 중요한 거야. 아, 오바 좀 하지.
Mama bana, mbona unaniongelesha vitu vingi sana? Unaniuliza mambo mengi sana. Haya basi majirani zangu karibu. Unaambiwa binti yuko chumbani kwake, mara abadilishe nguo, ajiangalie kwenye kioo. Ha, anavutia au vipi? Avae nyekundu, avae nyeupe, mara avae sweta, mara ajiangalie na kigauni. Aambiwa binti bado natumia neno la tafsida. Binti alikuwa bado bikira. Sasa kama unavyoweza kuona. Sasa hao basi waliohamia mlango wa pili ni kina nani? Habari yako jirani. Sasa wanashangaa kwamba binti mbona hawachangamki. Haya, chukueni jamani.
기대를 한
Mimi nilitegemea kwani nini? Mbona sielewi? Ambiwa binti alikuwa ashajivalia apendeza na unaambiwa. Anasema lakini mimi nina miaka 23.
꽃다운 나의
Lakini huu ndo wakati wangu jamani. Na mimi nisahau hii fedheha. We binti, fedheha gani wewe? Ushakuwa wewe eh? Basi tazama hapa, anatuonyesha kwamba alikuwa akienda date na vijana mbalimbali.
푼 것도
Lakini anasema mimi nimezoea kuchagua sana.
없는 것도
Kwa hiyo inawezekana hii imeninyima nafasi yangu kupata kijana ambaye ni kijana brother man, kijana wa Kipemba, kijana wa Nairobi Kenya. Basi anakumbuka siku hiyo alipokuwepo chuoni, pana kijana ambaye basi alikuwa binti amemuelewa sana. Na siku hiyo basi alikuwa amejiandaa kabisa, amemwandalia kijana zawadi bab kubwa. Zawadi ilikuwa imefungwa tayari katika kijiboksi fulani. Sasa binti akawa amejipanga, unaambiwa piga makeup yake safi na nini. Yule kijana akafika pale.
오래 기다렸.
Yule kijana akamwambia, bana yo nisamee bwana, nimechelewa kinoma.
왜 보자고 한 거야?
Hebu niambie ni nini ambacho kimekufanya, mbona umesema unahitaji kuniona?
말 있어?
Labda kuna kitu nataka kuniambia au? Binti akaanza kujiumaoma.
그게
Kuna nilikuwa sasa nyuma ana zawadi yake kashaiandaa.
남자 앞에선 떠버린다.
Sasa moyoni anasema mara zote wa vijana handsome wanapokuja nageuka kama jiwe vile, siwezi kuzungumza.
싫어들.
또 아주
Sasa kijana anamwambia mbona unakuaga hivi lakini unakuaga na kausha, kauji, kaushamba. Kwa nini? Kijana akamwambia ikiwa basi huna cha kuniambia, acha mimi nitembee zangu nikafanye mambo yangu. Na siku hiyo basi binti kama kawaida yake, tazama alivyokuwa mwekundu, anashindwa kufunguka. Anasema sijui kwa nini, lakini hii ndio inaonifanya mimi nakosa kuingia katika mahusiano ya kimapenzi.
난 어차피
Na basi anasema sikuwa na matumaini tena kama nitakuja kupata nafasi ya kuwa na mtu nimpendaye. Sijui sasa nitaishi vipi na hali hii. Binti mtazame, anatafakari masikini. Na hapa akiwa anatazama tazama basi katika runinga kuna vitu vingi ambavyo alikuwa akiviona. Anasema ai jamani, yule kaka mi handsome jamani. Mtazame, ana furaha, lakini inapofika wakati wa kujieleza, vijana kwa sababu hawamtongozi, basi naye anapata kujishtukia. Kaka yake ni mtu fulani hivi anapenda sana mambo ya martial arts na nini, kwa hiyo anafanyaga mazoezi nyumbani. Sasa tazama mazoezi yake ni ya masihara sana. Basi alisikia kama kuna watu wanazungumza kule nje.
Ikabidi kwenda kuchungulia mlango wa jirani. Anapata kuona kuna vijana fulani. Anamwambia dada, hivi nilikwambia kuhusiana na kuna majamaa wana sura mbaya wako jirani hapo.
남자들 오징어 간지 쫀다.
Hao majamaa ni wana sura mbaya kinoma yani. Basi dada mtu yuko busy na mambo yake. Kijana akaona vipi, mbona dada anijibu?
누나, TV에 나오는 애들도 오징어야?
Oya, sister, si nimekwambia kuhusiana na hawa jamaa? Akamwambia wewe angalia, jiangalie kwenye kioo, utaona mtu mbaya kuliko wote duniani. We naye unaongeaga vitu vya ajabu sana. Lakini si nimekwambia ni hao majirani zetu? Hebu ondoka bwana. Nimekwambia ondoka, unanizuia. Uone kama unanizuia hapo, nilikuwa naangalia vitu vyangu. Ondoka, hebu nitakupiga mateke mimi. Ondoka haraka. Basi mtu na dada yake tena, si unajua tena. Sister na brother pale wamezoea kutaniana. Mama anakuja basi anamwambia hebu ondoa miguu yako.
갖다 줘라.
Haya, peleka hii kwa majirani zetu hapo jirani. Hivi ndivyo ambavyo tutatengeneza ujirani mwema.
아, 저 방금 저.
Huko nimetengeneza keki, nimetengeneza vitu fulani hivi kama bajia bajia na pamoja na sambusa.
그러게.
Mama bwana, mimi mwenyewe na njaa, hata hujanigaia. Unataka tu nipeleke vitu vyote hivyo kwa majirani?
왕 언니.
Niambie.
급하게 필요하다.
Ulikuwa unatafuta chumba? Haya basi tutazungumza. Binti basi ilibidi kuinuka ili kupeleka alichotumwa kwa majirani zake. Basi hatimaye anafika kwa nyumba ya jirani. Baada ya kugonga kuona haitikiwi, ilibidi kuingia ndani moja kwa moja.
계세요?
Jamani, kuna mtu ananisikia yoyote? Hodi. Binti anapiga hodi pale. Jamani, mbona hakuna mtu? Basi akaanza kuvizia vizia, anaona hakuna mtu anayemjibu. Kaja kwa kuchungulia chungulia, waambiwa. Basi alipofika pale akaenda moja kwa moja mpaka mezani, weka mzigo ambao alikuwa ametumwa pale, na akaanza kujishauri.
따뜻할 때 먹어야 맛있.
Basi hao inabidi wale hivi vitu kabla vijapoa jamani. Lakini vinanukia vizuri. Hey jamani. Akachungulia akaona hapa kuna mtu ananiona. Mama akamtuma. Wale ambao kazi yao kiambiwa kaongeze maji kwenye nyama, kazi yako unaenda unadokoa. Haya, akafunua vitu ambavyo havimuhusu. Mama alikuwa ameandaa matashtiti waambiwa. Binti akaona hebu nionje kwanza. Binti kaonja kaona mbona tamu hivi. Kaonja na nyingine. Na nyingine. Mara vikamkaba waambiwa. Sasa kashakabwa. Atafanyaje, yuko peke yake? Binti katazama huku na huku, akaona kuna friji pale. Kaenda kwenye friji ya watu waambiwa, haya huyu binti hana haya huyu. Kama ingelikuwa Pemba, mngemfanyaje? Binti unaambiwa akaanza kubugia maji ya watu. Sasa mtazama upande wa pili hivi. Haya wenyeji wa watu si hawa wakamtokea. Sasa umemkuta anakunywa maji na hajakaribishwa. Ndivyo ambavyo tunaikamilisha episode ya kwanza, mabibi na mabwana, inaitwa Dear Ex. Tazama binti alipoitwa tu kwa jina lake. Hebu tuambie wewe nani? Umekuja kufanya kitu gani? Kwa hofu aliyokuwa nayo, binti kajikuta maji yote ambayo alikuwa anakunywa yamemtoka masikini. Sasa hivi ndivyo ambavyo tumeanza. Nataka nikwambie hii ndio kwanza ni episode ya kwanza tu, lakini episode inayofuata na nyingine na nyingine. Nataka umwambie ex wako, mwandikie hata message, mwambie hala hala dear ex. Akasema jamani, hao ndio ma handsome boy wenyewe, tena majirani zangu ndio hao dada, na ndo umekutwa umedokoa mpaka kudokoa vya watu, na tena kwenye friji la watu ulikuwa ukitafuta nini? Haya, kama ingelikuwa ni wewe niambie hapo kwenye comment, haya ungefanyaje? Ndio umekutwa sasa kudokoa, umedokoa. Haya basi ungejifutafuta mdomo kurudishia pale ufunge, lakini ndo ashakuona. Haya utajielezaje binti tena mtoto wa kike? Mtoto wa kike ungefanyaje? Basi hivyo ndivyo ambavyo Jiang Yi amekutwa akifanya mambo ya hovyo kabisa. Hii ni episode ya kwanza inaitwa Dear Ex. Natumai kwamba nitaona basi comment yako hapo chini, niambie unaitwa nani na basi unaitazama hii ukiwa pande zipi. Tutakutana kwenye episode ya pili.